Wahenga wanasema kwamba mwenzako akinyolewa zako tia maji. Yaani kiufupi ni kwamba tayari binti amenyolewa na yule mzee mchawi. Sasa kilichobaki ni kwa Mr. Panjuan, kwa sababu tunafahamu mzee Sha yule mkuu wa wachawi alimwahidi Panjuan kwamba baada ya kumfanyizia binti Martha yeye ndo atakayefuata. Sasa ni kwa nini profesa amelikalia kimya hili swala? Yaani kiufupi anazidi kutazama mchezo namna unavyoendelea. Sasa nitakwambia sababu na ni kwa nini profesa hataki kuingilia haya maswala ya mkuu wa wachawi pamoja na vijana wake. Kitu cha kwanza ama sababu ya kwanza ambayo inamfanya profesa akae kimya, yani ni kwamba anasubiria muda sahihi kwa ajili ya kuweza kutake action. Yani kiufupi ni kwamba profesa anasubiri muda maalum kwa ajili ya kuweza kuanzisha harakati za kumpindua yule mzee. Lakini profesa kuna kitu ambacho kama ulikuwa makini na ulimfuatilia zaidi kwenye episode hii hapa, alikuwa akiwaonya hawa vijana akiwemo bibie Zoya. Zoya bwana amekuwa na tabia moja hivi ambayo kidogo ni tabia ambayo itamfanya aweze kupoteza maisha yake hivi suni tu. Tunafahamu kwamba Zoya ni binti ambaye ana nguvu nyingi sana, lakini kutokana na maelezo ya profesa ni kwamba huyu binti ana nguvu, lakini kitu kinachomsumbua ni kiburi. Yani kiufupi ana kiburi halafu anajiona, yani ana majivuno. Sasa anasahau kwamba hayo majivuno na kiburi anakionyesha kwa mzee ambaye ni mchawi. Yani kiufupi ni kwamba asipokuwa makini atapoteza maisha yake Zoya. Sasa hapa tumuombe tu profesa aweze kuingilia kati, muda si mrefu hawa vijana wake wataenda kuangamia muda si mrefu. Lakini kwenye mazungumzo ya Panjuan pamoja na profesa ni kwamba Panjuan hapo alipo ana hofu ya kuweza kukamatwa ama kuuliwa na yule mzee mchawi. Sasa ni kwa nini profesa amekataa kuweza kukaa pamoja na bwana mdogo Panjuan? Yaani kiufupi ni kwamba Panjuan amemwomba profesa aweze kuishi ndani humo kwa ajili ya kuweza kumlinda. Sasa nini ambacho profesa atakifanya? Kwa sababu profesa ana kazi ya kuwasaidia watu wengi, hawezi kumsaidia mtu mmoja tu. Sasa hiki ni kitu ambacho Panjuan anatakiwa kukiweka akilini mwake. Sasa nikwambie tu kwamba subscribe kwenye chaneli hii, lakini like video hii na usisahau kushare kabisa. Sasa hili ni tukio ambalo limeweza kuwashtusha wengi sana, na watu wengi walikuwa hawaamini kwamba huyu mzee yuko serious kwenye issue ya kutaka kafara ya kaka yake na Martha. Sasa Martha leo amegundua kwamba hii issue iko serious kiasi gani, na ni kwa nini huyu mzee ameamua kutake action yeye mwenyewe, kwa sababu tunafahamu huyu mzee ana vibaraka, yani ana vigagula ambao wako chini yake na wangeweza kuifanya hii kazi. Sasa ameamua kumfanya binti awe bubu, lakini pia awe kiziwi. Unaweza ukaniambia ni sababu ipi ambayo imemfanya huyu mzee afanye hivi? Hauwezi kuniambia na hautajua kwa nini mzee amefanya tukio hili hapa la kumfanya binti awe bubu na awe kiziwi. Sasa nitakujuza sababu. Ni kwamba huyu binti aliweza kupewa maagizo amuondoe kaka yake, hakusikia. Sasa hayo masikio maana yake hasikii, na ndio maana mzee akafanyaje? Akayazima. Haya mdomo. Ni kwa nini mzee ameuzima huo mdomo? Ameuzima huo mdomo kwa sababu huo mdomo unatoa taarifa zake nyingi kwa watu wengi sana, na ndio maana mzee amemfanya awe bubu asongee. Lakini tuje hapa kati ya mzee pamoja na mtoto wake Pasali. Unafikiri kwamba huyu mzee ataacha kumwangamiza mtoto wake mwenyewe kumzaa kama aliweza kumwangamiza mama yake na Jazila? Hapana, huyu mzee ni mshenzi sana, anaweza kafanya kitu chochote kuweza kumuondosha Pasali, japokuwa Pasali ni mtoto wake, kwa sababu tunafahamu sasa hivi Pasali ameanza kujua kwamba huyu mzee na shangazi yake ni wachawi. Sasa huyu mzee ameshaliona hili, huyu mtoto atakwenda kumshika nini masikio. Sasa twende moja kwa moja tuichambue sababu ambayo ilimfanya profesa aweze kumpa onyo kali sana bibie Zoya kuhusiana na kuwa makini na vile vitu ambavyo anavifanya mbele ya huyu mzee. Ni kwamba huyu binti ameonekana kuwa na kiburi sana. Yani kiufupi ni kwamba sio muoga. Yani kiufupi ni kwamba binti anatoa maneno ambayo yanamfanya huyu mzee azidi kuwa na wasiwasi ya kwamba huyu binti sio mtu wa kawaida. Hebu tazama maneno ambayo anamwambia huyu mzee. Kuna swali ambalo amemuuliza, amemwambia kwamba kati ya huyu binti Jazira pamoja na mama yake atachagua nani wa kumuua? Sasa haya maswali aliulizwa binti Jazira. Jazira ameweza kufikiria mara mbili mara tatu, akagundua kwamba kuna kitu binti Zoya anamaanisha hapa. Yani anamaanisha kwamba mama yake mzazi aliweza kuuliwa na huyu mzee mchawi. Sasa nikwambie tu subscribe kwenye chaneli hii. Hebu tuyarudie yale maneno ambayo aliyazungumza Zoya. Amemwambia kabisa kwamba unafikiri kati yako wewe pamoja na mama yako, yule mzee ambaye ni mjomba wako atachagua kumuua nani? Hili ni swali ambalo kwa kweli limeweza kuzua vurugu za maono kwenye kichwa cha Jazira, kwa sababu ni kweli kabisa kwamba huyu mzee hana cha msalia mtume. Yani kiufupi ni kwamba huyu mzee hana cha undugu. Linapokuja swala la kutoa kafara hawezi kuacha kuwatoa ndugu zake. Sasa hili ni swali ambalo binti anatakiwa kulifikiri mara mbili mara tatu. Sasa hatua hii waliofikia, ndugu mpenzi mtazamaji, huyu binti Jazira kuna muda atakuja kuyapoteza maisha yake kama wanavyosema, kwa sababu amemuuliza tena hilo swali huyu mzee, na huyu mzee aliweza kukasirika kama jinsi ambavyo tuliona uso wake ulivyoweza kureact pindi ambapo aliulizwa na Jazira ya kwamba kati yake yeye na mama yake ni nani anaweza kuchagua kumuua. Yani kiufupi ni kwamba kati yake yeye pamoja na shangazi yake ni yupi ambaye anaweza akauliwa hapo. Sasa mzee bila kuogopa, moja kwa moja, bila ya kujua kwamba ameingia kwenye mtego wa Jazira, aliweza kusema kwamba ataweza kumwangamiza Jazira. Sasa hiki ni kitu ambacho mzee anafikiri anaongea kwa utani, lakini binti Jazira amekichukulia kwa userious, kama tulivyoweza kuona namna ambavyo huyu binti aliweza kureact pindi ambapo mzee Sha aliweza kuongea yale maneno makali kwamba angeweza kumtoa yeye, yani kiufupi ni kwamba anaweza akamuua yeye, ni vile tu muda haujafika. Sasa nikwambie tu ndugu mpenzi mtazamaji, hii tamthilia inapoelekea hutakiwi kukosa kabisa. Naamini kwamba ukizidi kuifuatilia itakuacha mdomo wazi, kwa sababu tunakoelekea panafurahisha. Yani kiufupi ni kwamba yajayo yanakwenda kukufurahisha zaidi. Sasa like video hii, share video hii na pia usisahau kusubscribe kabisa kwenye channel hii. Sasa kitu ambacho pia tunatakiwa kujiuliza ni kwa nini bibie Hanifa amebadili maamuzi ghafla kabisa, kwa sababu tunafahamu kwamba Hanifa hakutaka kumkatia tamaa Mr. Pasali, lakini at the end of the day amefikia huku. Yani kiufupi ni kwamba ameamua kuyafuata yale matakwa ya kaka yake. Hiki ni kitu ambacho ninajivunia sana na ninafurahi sana kwa kaka yake na binti Hanifa, yani Tanu anajali kabisa usalama wa maisha ya binti yake, kwa sababu anafahamu hapo mwanzo alikuwa ameolewa kwenye familia ya wachawi. Japokuwa Mr. Pasali sio mchawi, lakini pia familia yake inayomzunguka ni wachawi, wanaweza wakamletea madhara muda wowote bibie ambaye ni dada yake. Sasa hiki ni kitu ambacho makaka wengi mnatakiwa muwe so protective kwa madada zenu. Yani hiki ni kitu ambacho nimeweza kufurahi sana na ninaamini watu wengi mmeweza kufurahishwa na maamuzi ambayo anayafanya Tanu kwa mdogo wake. Yani kiufupi ni kwamba anajali sana usalama wa mdogo wake. Lakini pia unafikiri ni sahihi kwa kitu ambacho Tanu anakifanya, kwa sababu anazidi kuiandama sana hii familia ya yule mzee mchawi, kwa sababu kama tulivyoweza kuona maneno ambayo amemjibu huyu bwana mdogo, huyu dogo, tunafahamu kwamba bado anaendelea kumtambua bibi Hanifa kama shemeji yake, yani kama wifi yake, lakini huyu brother hataki. Sasa brother anakuelekea ni sawa, yuko sahihi, lakini anakuelekea, ndugu wapenzi watazamaji, atakuja afike kwenye mikono ya yule mwamba, yule mzee mchawi, na amtoe, kwa sababu yule mzee ameshajua kabisa kwamba huyu Mr. ama huyu Mr. Tanu anaendelea kuifuatilia na kuisakama familia yake. Sasa kitu kingine ambacho watu walikuwa hawajui ni kwamba Mr. Pasali hapo alipo sio kwamba hampendi binti Hanifa, ni swala tu la muda. Aliamua kumwacha kutokana na kwamba binti aliongelea vibaya familia yake akisema kwamba wazazi wake ni wachawi. Hiki ni kitu ambacho kilimuuma Mr. Pasali, lakini kama uliweza kuiona hii sehemu vizuri ni kwamba wakati Mr. Pasali akiandika hii taraka aliuliza mara mbili mbili, hii taraka umetumwa na mke wangu wa zamani? Hapana. Lakini sasa hapo utagundua kwamba Mr. Pasali bado anampenda na hakutaka kuitoa hiyo taraka. Sasa nikwambie tu kwamba usisahau kusubscribe.